Fedha za uhamisho. Ipo changamoto kidogo ya fedha za uhamisho. Walimu wapo waliohamishwa lakini hawajalipwa. Lakini tunaishukuru serikali ilitoa barua rasmi mwezi uliopita kwa wakurugenzi kupeleka madai yote ya walimu, na Temeke niwahakikishie madai yote yanayohusiana na masuala ya uhamisho yameshapelekwa TAMISEMI, na muda si mrefu tunaamini mama na hili ataliona. Kwa hiyo ndugu wajumbe na mkurugenzi, katika hili kwa kweli lazima tuipongeze halmashauri yetu, lakini pia lazima tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu katika hili kiukweli ametusaidia sana, ametuona sana, na sisi tu walimu tunamwahidi tutakutana naye 2025. Kura zetu uhakika. Jambo lingine ambalo tulikutana na changamoto ni baadhi ya shule kutokuwa na viti vya walimu. Serikali imejitahidi sana kuboresha upatikanaji wa madawati ya watoto, upatikanaji wa madawati ya wanafunzi, lakini kwa bahati mbaya sasa baadhi ya shule kwa sababu kuna uhaba, walimu wanatumia yale madawati ya watoto kukalia na kufanya kazi za kiofisi. Tuliona hii sio sawa, kwa sababu sio lengo, sio lengo. Tumekaa na mkurugenzi mara kadhaa kuhusu hili jambo, lakini sisi kama chama cha walimu tukaona na sisi tuwe sehemu ya kutatua tatizo, sio kulalamika. Tuwe na sisi sehemu ya kutatua changamoto za walimu, sio kumwambia mwajiri na serikali tu, sababu serikali kweli ina mambo mengi, lakini na sisi tukaona tujaribu kuangalia katika tulicho nacho, je, tunaweza kupata chochote kuweza kuwezesha kupunguza tatizo? Na nitoe taarifa ndugu mkurugenzi, tumetengeneza viti 200 vya walimu kwa manispaa ya Temeke. Kwa kutumia fedha kidogo tulioleta kwa ajili ya kuendeshea ofisi, sisi tumejibana tukatengeneza viti vya walimu. Lakini sisi chama cha walimu leo ni ufunguzi tu. Leo ni ufunguzi tu. Zoezi hili kwa sisi chama cha walimu Temeke ni endelevu hadi hapo tutakapomaliza shule zote. Hadi pale tutakapomaliza shule zote. Kwa leo tutaanza na shule 29. 39. Shule 39. Ndugu mkurugenzi, tunagawa pia vifaa vingine. Tunagawa vifaa vya michezo kwa walimu. Tunagawa vifaa vya michezo. Tunazo jezi za football na tunazo jezi za netball. Lakini mkurugenzi, tuna Temeke tuna walimu wenye wasioona 11. Tuna walimu wasioona 11, watatu wa sekondari, no, tuna walimu 10, watatu wa shule za sekondari na 7 wa shule za msingi. Walimu hawa tumewanunulia fimbo ambazo zitawasaidia. Tumewanunulia fimbo ambazo zitawasaidia kutekeleza wajibu wao. Na walimu hao tutawakabidhi na mwakilishi wao mmoja ambaye tutamkabidhi Protas yupo, na zitafika kwa wale walimu wahusika. Tumeona tusiwalete kwa wote kwa sababu ya mazingira.
Wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Mmetoa kwa moyo. Inahitajika kuwapongeza kwa sababu mngeamua msifanye, bado hakuna mtu ambaye angewalaumu. Mimi nashukuru sana kama binafsi, lakini kama manispaa, asanteni sana kwa kutusaidia kazi hii. Niwapongeze wote kwa kazi zingine mnazozifanya mashuleni. Kwa kweli kazi ya walimu ni wito mkubwa. Mmekuwa mkiwasaidia watoto wetu. Hata mimi hapa nilipo nimeanza na mwalimu nikafika mpaka hapa. Niwapongeze sana kwa kazi ambayo mnafanya kama walimu, kazi ambayo ni ya kututoa matongotongo usoni. Niwapongeze sana. Nimepewa kazi ndogo tu ya kupokea hivi vitu ambavyo CWT inatoa leo. Niseme tu tumepokea sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke, tumepokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana. Na sisi kama manispaa ya Temeke tunajua kabisa kwa msaada huu ambao mmefanya, na sisi tunahitajika kufanya kuweka nguvu yetu kama manispaa, kwa sababu sisi ndio watoaji huduma wakubwa. Tufanye kuendeleza hiki ambacho mmekianzisha. Sisi kama manispaa tuna bajeti zetu, najua zipo na au hata kama zipo zitakuwepo ili kuendeleza hiki ambacho mmekianzisha.
Tunaahidi kabisa kwamba sasa walimu kwa huu mwanzo ambao nani mmefanya CWT, na sisi kama manispaa tutaweka nguvu yetu hapo, tutoe. Siwezi kujua kwa sasa hivi tutatoa kiasi gani, lakini najua hata kama tukianza mwaka ujao bado na miaka mingine itaendelea, na angalau mazingira ya walimu ya kufanyia kazi yatakuwa mazuri huko siku za usoni.